For the public consumption. Gin Man is here.
Ni Septemba 16 mwaka 2023, mume wa rapper Nicki Minaj pamoja na genge lake walionekana kwenye mitaa wakimtafuta mume wa Cardi B, Offset na KENETH Petty. Watu wengi sana waliweza kujiuliza nini ambacho kimetokea mpaka kumpelekea KENETH Petty, mume wa Nicki Minaj, kumtafuta Offset tena kujirekodi vipande vya video ikiwa na genge lake wakitoa maneno makali ya vitisho. Na hili ilifuatia baada ya tuzo za MTV VMA kufanyika, huku Nicki Minaj pamoja na Cardi B wakihusika katika set tofauti na Nicki Minaj ikiwa miongoni mwa host, huku event hiyo ikifana, yani ilienda vizuri sana. Sasa haikufahamika nini ambacho kilipelekea mpaka KENETH Petty kumtafuta mume wa Cardi B, Offset. Siku tano baadaye, Septemba 21, zikaja kutoka taarifa kuwa KENETH Petty amehukumiwa miezi 4 ya kutokutoka, yani kukaa chini ya uangalizi, na ni kutokana na kuviolate probation ya muda ambao alipaswa kuifanya, na hii ilitokana na hilo tukio ambalo amelifanya. Sasa siku jana rapper Offset alikuwa ni guest kupitia kipindi cha kina Shama the God na DJ Envy, na izungumzia Breakfast Club na kuzungumzia mambo mbalimbali, mahusiano yake ya kimapenzi na Cardi B, uhusiano wake posti pamoja na Quavo tangu kundi la Migos kuvunjika, lakini pia kile ambacho kilitokea kati yake na KENETH Petty. Aliulizwa hivi nini ambacho kinaendelea kati yake na Quavo na kusema kwamba kila kitu kwa sasa kipo sawa, wana mahusiano mazuri kwa sasa, licha kuwa hawajataka kulifanya hili hadharani, yani kwamba kutengeneza tension kwa watu kama wako poa ama la, lakini wako sawa na wanaishi katika dunia yao kwa sasa, lakini la muhimu tu hawajataka kufanya swala hili kama sehemu ya kiki kwenye uhalisia wa maisha yao binafsi. Swala la mume wa Nicki Minaj, KENETH Petty, kuwa kwenye detention, na hii ni kutokana na kile ambacho kilitokea, ni kutafutwa kwa rapper huyo na kwa lengo la kutaka kumdhuru. Offset akaulizwa kuwa je, ni yeye ndiye ambaye aliwapigia maofisa wa usalama kutoa taarifa juu ya vitisho ambavyo mume wa Nicki Minaj alimfanyia? Akasema kwamba hapana. Na aliulizwa hivyo kutokana kuwa yani baada ya siku chache tu ndio taarifa hiyo imetoka ya kuwa KENETH Petty amefungiwa kwa muda. So hapa ni kama walitaka kujua kama Offset ameweza kumsnitch jamaa, na Offset akaweka wazi kuwa maofisa usalama tawa na namba zangu, hakunipigia wala sikuwapigia, na siwezi kufanya hivyo kwa sababu kama ni uhuni wa kimtaa basi ningeenda nao kimtaa vivyo hivyo, na mimi ni mtu mzima, siwezi kufanya upuuzi kama huo. Nilicheka tu kama sehemu ya kureact na kuacha lipite. Kwa sasa nahisi kiumri nimekwisha kuvuka katika kufanya vitu vya kipuuzi kama hivyo, na kuna muda nahisi watu kama hao wanataka kunirudisha kule ambako nimekwisha kutoka, na pale ambapo ukipuuza wanakuona wewe ni kama mjinga hivi. So hiki ndicho ambacho Offset amekijibu juu ya kile ambacho kilitafsiriwa kuwa huenda yeye ndio amehusika kwa mume wa Nicki Minaj kuwa chini ya uangalizi wa miezi 4. Hii hapa ni SnS Managing.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.